Yesu aliwaambia makutano, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Ndugu zangu, iwe furaha ama iwe ni huzuni, inahitaji mtu wa kumshirikisha. Sasa tukiacha ya furaha, kwa kadiri ya Injili hii tuongee juu ya magumu ambayo tunakutana nayo na msaada tunaohitaji ili tuweze kuona wepesi wa hayo magumu, sio kuachana na magumu, kwa sababu bado Yesu anaongea juu ya nira, anaongea juu ya mzigo. Kwa hivi magumu bado tutakutana nayo katika maisha, lakini wepesi ambao tunaweza kuona katika hayo magumu ni kama kuna mtu anakupokea ama unampokea. Katika maisha ya familia, maisha yetu sisi makuhani, maisha yenu ya ndoa na wengine uchumba, maisha ya jumuiya za kitawa, kila mmoja ana magumu ambayo kwa namna moja au nyingine yanaona maisha ama wito wake kuwa ni mateso. Lakini pamoja na sababu nyingine niwaambie, kwa sababu Kristo anasema hayo magumu yapo, lakini kati ya sababu kuu za kuona uzito wa magumu tunayokutana nayo ni kuto kupokeleka kwa wanafamilia wenzako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa Wakristo wenzako, kwa padri mwenzangu. Kule kuto kupokeleka, kwamba unajikuta kwenye magumu lakini huoni namna ambayo mwenzako anaweza kukupokea, unakosa hata wepesi wa kumshirikisha. Wengine hapa ishatutokea kwamba, hata mimi ishanitokea kwamba anakuja mtu anakwambia fulani ana shida sana na amekuwa katika shida hiyo kwa muda mrefu, lakini anadhani kwamba wewe ndio unaweza kumsaidia, lakini anaogopa kukuambia ama kukushirikisha. Sasa unafikiria kwamba mtu huyo ambaye unaambiwa anaogopa kukwambia, unacheka naye kila siku, unazungumza naye kila siku, na pengine kwa mshangao utamwambia huyo aliyekupa habari, lakini mbona nilikuwa naye sasa hivi na siku zote niko naye, hajawahi kuniambia. Tena unaweza ukadhani huyo aliyeleta habari ameleta uzushi. Lakini hali hizo zipo. Mke wako ama mume wako, mwanajumuiya mwenzangu ama mwanafamilia, ana jambo ambalo angependa kukushirikisha linalomtesa, linalomuumiza, lakini mbele yako hana uthubutu. Pengine kila akitaka kukuambia hilo jambo anaogopa jinsi utakavyolipokea. Sasa sijui ukiambiwa habari ya namna hiyo unaipokeaje? Kwa hakika wengine ungeweza kusema kumbe mimi natisha, eh? Na wengine mnapenda mtishe, mnapenda msifikiwe, wengine mnafurahi. Na wakati mwingine unajua kabisa huyu mtu ama mke wako au mume wangu, wakati mwingine hata padi mwenzangu, mtawa mwenzako, mwanafamilia, mwanajumuiya, unaweza kujua kuna jambo anataka kukuambia na unaona anahangaika namna ya kukuambia mbele yako. Anakuwa mfano kama wa kuku anayetaka kutaga lakini yai linarudi tumboni. Na unaweza ukatoka pale ukasema alikuja kwangu, lakini nilimkazia, kwanza nilimkazia macho, akaogopa mwenyewe kuniambia. Na kweli kwamba unaweza kukuta unataka kumshirikisha mwenzako jambo, lakini mbele yake likapotea, likatoweka, ama basi ukaamua tu kusema mambo mengine, ukajichekesha chekesha hapo, lakini moyoni una ugumu, una jambo linalokutesa. Ndugu zangu, mimi ninaposikia kwamba mtu ana ugumu wa kunieleza jambo, na mtu ambaye unadhani yupo karibu yako, huwa linaniumiza. Najiuliza kwamba hivi naonekanaje? Na wakati mwingine naamua kwenda hata kwenye kioo kujiangalia, pengine uso wangu unavyoonekana ama ninavyojiona sivyo ninavyoonekana. Kwa nini mwenzako awe na ugumu wa kukufikia na kukueleza mahangaiko yako? Ndugu zangu, Kristo anatufundisha juu ya uwepo. Be available and be simple. Availability and simplicity. Sasa kuna watu wengine sisi kijifunza lugha tofauti, Kiingereza maneno mawili, unapotaka kutafsiri kwa Kiswahili unajifanya eti hamna neno linalofaa, yaani unatafuta kwa Kiswahili sijui nini, kama vile nilizaliwa kwenye Kiingereza. Huwa unapatikana Uwe mtu unayepatikana. Sasa kupatikana ni kupi? Kupatikana ni zaidi ya kuwepo kwa mwenzako pamoja nawe. Unaishi na mke wako, unaishi na mume wako, unaishi na wanajumuiya, unaishi na wanafamilia na hata wenzako sehemu ya kazi. Naanza pamoja na kumaliza pamoja, mkapanga mambo mengi pamoja, lakini bado kwake usiwe mtu unayepatikana. Kwa sababu hayo yote hayaondoi ugumu wa mtu kuona kwamba haupo. Na hivi ninavyosema kupatikana, sio kupatikana kwa jinsi hii ya mwili, kupatikana kwa wepesi wa moyo wa mwingine kujifunua kwako, kueleza shida zake na kuona wewe kuwa mtu wa msaada kwake. Na hivi Yesu anatufundisha maisha ya kupatikana. Mojawapo ni katika Injili hii tuliyosikia, ule wito, njoni kwangu, na anaeleza yeye ni mtu wa namna gani. Mjifunze, mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu. Waambie wengine, mwambie mke wako, mwambie mume wako, mwambie mwanajumuiya, mwanafamilia unayefanya naye kazi, sifa ambazo zitamfanya yeye ajisikie yuko salama katika mahangaiko yake, na kwamba wewe kuwa msaada. Na ukiwa na ujasiri wa kuyatamka, uweze pia kuyaishi, kwa sababu unaweza ukatamka, na ndio wengine tunaposhindwa kufikiwa nasema mbona, kwani mimi nina shida gani? Una shida. Ndio nasema mimi nina shida gani? Kwa nini asije akaniambia? Jua una shida. Jua kwamba haufikiki. Unapaswa kutafakari juu ya uwepo wako katika shida na mahangaiko ya wengine. Sio tu kusema mimi mbona nipo, mimi mbona napatikana, lakini maisha yako, matendo yako ndiyo yatakayoonyesha kwamba upo. Ndugu zangu, na wengine tunadhani kuwepo ni mali ama kuwepo ni fedha. Utasikia mtu anasema, kwani mimi wanangu kuna kipi sijawafanyia? Utawapa kila kitu watoto wako, lakini wasione kwamba baba yetu, mama yetu yupo. Utafanya kila kitu ambacho unadhani mke wako au mume wako anahitaji, hivyo vyote ni vya nje, lakini bado asione kwamba upo. Uwepo wako ni moyo wako na maisha yako kwa mwenzako ama kwa wengine. Ndugu langu, availability of Jesus, kupatikana kwa Kristo sio tu katika kuita, lakini kupatikana kwa Kristo kunadhihirisha kwamba Kristo amekuwa kweli kati yetu. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 14, kwamba neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivi sio tu ile hali ya kimungu ambayo tunasema Mungu yuko pamoja nasi, lakini katika hali ya mwili. Lakini uwepo wako kwa mke wako, kwa familia au kwa padri mwenzako ama mwanamtawa mwenzako ni kule pia kufanya bidii ya kujua hali yake, ya kujua maisha yake. Na ukiweza kuonyesha mtu wa msaada hata kabla hajakwambia shida yake, basi tambua unampa msaada mkubwa wa kuona kwamba upo. Wakati ule Filipo alipompeleka Nathanaeli kwa Yesu akingali bado mbali, Yesu anamtambua Nathanaeli na Nathanaeli anamuuliza, Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 48, umepataje kunitambua? Na Kristo anamwambia, hata kabla Filipo hajakuita na alikuona ulipokuwa chini ya mtini. Mwenzako akitambua kwamba unafanya bidii ya kujua hali yake, unamfanya mwenzako sio tu ajisikie kuwa karibu na wewe, lakini kuweza kuwa na amani mbele yako na pamoja naye. Ndio maneno hayo Mwenyezi Mungu alimwambia Yeremia. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba, before I formed you in the womb, na alikujua. Kabla hujazaliwa na alikutakasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amedhihirisha yupo daima katika maisha yetu, katika mahangaiko yetu na shida zote tunazokutana nazo. Lakini pia kwamba Mungu yuko pamoja nasi, Kristo yuko ndani yetu. Wakati Kristo anawaita wanafunzi wa kwanza, Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 19, yeye ndiye alianzisha ukaribu. Anakutana na kina Mathayo, anawaambia nifuateni. Uweke ukaribu, uweke mazingira ya watu kukukimbilia, ya mwenzako kuona ukaribu. Tunaongea juu ya uwekezaji kwamba katika nchi ili watu wavutiwe na kuja kuwekeza, lazima waone wamewekewa mazingira yaliyo mazuri. Na hivi hivi unapaswa kutambua namna gani uishi na wenzako, uishi na mwenzako wa ndoa, umwekee mazingira ya amani, uwe mpole kwake na msikivu kwake. Yesu daima yupo. Lakini pia Yesu anazidi kutualika, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. The only way, the only life, the only truth.
Kama Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na ni njia pekee, na ukweli wote uko kwa Kristo, na kwamba uhai wetu hauwezi kuwa nje ya Kristo, ni lazima Kristo awe anapatikana. Na sio kupatikana, lazima Kristo awe sehemu ya maisha yetu. Ndio maana anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Lakini pia tafsiri hiyo ni kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele. Na Kristo ameahidi baada ya ufufuko, kusoma Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 20. Lakini pia ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 5, kwamba yeye mwenyewe ameahidi kuwepo pamoja nasi. Anasema nimefufuka na ningali pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Hivyo ndugu zangu, hiyo ndiyo sababu ya Kristo kutuwekea Ekaristi Takatifu. Na anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na ndio maana katika Injili anatukumbusha kumkimbilia yeye. Na kwa kweli yupo ndani yetu. Yupo katika mazingira yoyote magumu unayokutana nayo. Availability of Jesus is the simplicity of the Eucharist. Ndugu zangu, ili mtu aweze kukufikia katika uwepo wako, you have to be simple. Kuwa simple. Kitu chochote ambacho ni simple ni kitu ambacho ni rahisi kukielewa. Simplicity, the opposite of could be complication. Kwamba kama injini ya gari ina nyaya nyingi, sana sema the system is complicated. Lakini kuna magari mengine yanaweza kukuta yanatembea, ukiangalia unajiuliza kwamba hili gari kweli liko sawa? Unaona nyaya mbili tatu tu, hii imeenda huku basi. Na hivyo hivyo, ili mtu aweze kukuelewa na kukufikia, you have to be simple. Usiwe mtu wa mambo mengi. You have to be straightforward. Na ndio Kristo kumwelewa uwepo wake katika Ekaristi Takatifu ni kitu chepesi. Kuelewa uwepo wa Kristo katika Ekaristi ni kitu chepesi. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 26, Mtume Paulo anaeleza kwamba usiku ule wa kutolewa kwake, kwamba amechukua mkate akaubariki, akachukua divai akaibariki, na akawapa na kusema, twaeni, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Ibada yenyewe so simple, simply mkate na divai. Na hayo maneno machache ya Kristo, lakini yenye uzito wa kiteolojia, yenye maana kubwa zaidi ya kile tunachokiona kwa macho yetu. Jesus is among us in simplicity. Yupo Yesu katika maisha yetu, katika hali iliyo ya kawaida, katika hali iliyo isiyohitaji elimu ya pekee. Na ndio maana kina Petro, they were not doctors with PhDs in class. Lakini Yesu aliwaendea katika hali ya kawaida, na ndio maana wengine hawakuona umungu katika Kristo. Lakini pia alialika watu. Amezaliwa katika mazingira ambayo hayakuonekana kama ni ya mtu wa pekee. Lakini pia anakutana na wadhambi. Anamwambia Zakayo, leo nataka kushinda nyumbani kwako. So simple. Huyu Yesu tunaye mwabudu katika hali ya dhambi, na wengine hata hatujiandai vizuri, bado tunampokea na tunakiri kwamba hatustahili. Ndio maana kabla hata kukomunika, e Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona. All the same unampokea. Hivyo ndugu zangu, tumkimbilie Mwenyezi Mungu daima. Tuikimbilie Ekaristi Takatifu daima kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha ya familia na ndoa, kwa ajili ya taifa letu. Yesu Kristo ni kila kitu katika maisha yetu. Tusipoona hicho katika Ekaristi Takatifu, wengi tunajikuta tunatafuta mbadala. Unakuja kusikia mke wako ama mume wako anamshirikisha mtu mwingine. Umekuwa naye, umeamka naye kitandani, lakini unakuja kusikia jambo hili mke wako au mume wako ameongea na mtu mwingine ambalo alipaswa azungumze na wewe. Mwanajumuiya, padi mwenzangu, mtu wa karibu yako, unasikia habari ambazo alipaswa ashirikishane na wewe. Au unasikia wakati mwingine, sikia bwana, mzee wako alikuja kunikopa mimi pesa. Sasa unajiuliza, lakini mzee mbona nilikuwa naye jana hakuniambia? Hata mzazi wako anaweza kuona haufikiki. Tena mara nyingi anaweza akawa na wepesi wa kumkopa au kumweleza shida zake rafiki yako. Sasa hiyo sio tu vitu vya kufikirika. Hata wakati mwingine mimi mzee wangu unasikia, nakwambia, kwani wewe babako hajakwambia ile? Mimi jamani hataja niambia. Sasa unajifikiria, je, unafikikaje? Zaidi sana mimi nikiwa kama padre, tunapaswa kutafakari sisi ni Kristo mwingine, sisi ni Ekaristi nyingine. Lazima tuishi maisha ya kawaida mbele ya wenzetu, na tuishi hivyo kutoka ndani ya mioyo yetu. If you live with false pretense, mtu hawezi akakufikia. Kuonyesha tu kwa nje kwa udanganyifu kwamba ni mnyenyekevu, kwamba unafikika, hautofikika.
Lakini hata ungekuwa mkali kwa maneno, lakini ukijawa na ukweli na unyenyekevu moyoni, watu watakufikia na hawatakuogopa. Tumsifu Yesu Kristo.